Swali la kwanza ni mambo ya machines na level 5. Machine
Hiyo hospitali yetu kwanza ni level 5.
tukiongea leo, unajua mimi nafurahishwa tu na sitakuwa nasema uongo vile watu walikuwa wanajua leo nakuja hapa, utapata kuna watu wamekaa mahali, wale ambao macartels wanawaambia maswali ya kuuliza. Hiyo sitakuwa nasema uongo kwa sababu wale utasikia hata wale wenye wameshakuwa kwa hiyo hospitali utasikia wanakuambia zile matibabu walipata ama zile huduma. Kwanza tukiongea leo kuna KMPDC, Kenya Medical Practitioners and Dentist Council, wako kwa hiyo hospitali leo. In fact, kama singekuwa nakuja hapa mimi ndio nilikuwa nimewa host kwenda kufanya whatever we call inspection. Mimi ndio niliwalika after governor, tulisha agree na governor ya kwamba tunataka tujue kwenye tumefika kama hospitali. Kulingana na ile self assessment tulifanya, tuliscore 88%. Na unajua ukifikisha 71% unaweza pewa level 5. Unaelewa? Na hii mambo ya level 5 hii inasema bila wasiwasi. Effort za governor kuhakikisha hiyo hospitali iko level 5 either B or A zimekuwa thwarted na wale macartels. In fact, niko na intelligence ya kwamba wengine walikuwa wanapinga hiyo hospitali grow. Unaona? So tukiwa leo na sioni, sina wasiwasi ya kwamba hiyo hospitali itakuwa level 5 B ambayo tuliscore 88. Na nimesema ukiwa na 71 to 80 you are given and given 6 months so that they come back wafanye nini? Wafanye reinspection. Ukiwa na 80, 81 and above, hiyo watafanya tena inspection after one year. Hiyo ndio sheria yenye iko because hao ndio wana license hospitali zote both private and public. So yule ambaye anasema ati ya kwamba yeye anajua level, sijui alishikilia wapi, sijui anatumia parameters gani, because mimi kama CEO najua zile vitu tunaangazia kuhakikisha hospitali yako level 4 ama 5. Na hata Emuhaya hospitali, because sababu sasa nisiposaidia zile hospitali zingine, hao wagonjwa wote wataletwa wapi?
Referral.
Referral. Sasa hata Emuhaya sub county hospital tunataka pia ikuwe level 4 ili to ease pressure, kwa sababu level 5 ina charges zake ziko juu kidogo na level 4 ziko chini kidogo. So tunataka hizi hospitali zingine pia zikuwe well equipped. So Emuhaya pia tunataka ikuwe level 4, na hiyo ni directive from governor and those guys wanaenda kufanya assessment. So mtu yeyote mwenye sio mtaalam ya kuassess hospitali inafaa ikuwe level gani, tafadhali sisi tukuje hospitali. Hospitali ukienda kutibiwa uangalie ni level gani. Unaangalia equipments, unaangalia madawa, unaangalia madaktari na lab test. Hizo ndio vitu na kupeleka because hata unaweza enda level 6 lakini ukose matibabu. Kitu ingine, emergency. Emergency section kumekuwa na shida, na shida yenye imekuwa kwa emergency pia ilisababishwa tu na hizi siasa na hizi fitina. Na unajua nikiingia kwa hiyo hospitali nilipata emergency department ilikuwa na runiwa na locum doctors who are qualified by the way, but unajua locum sio ile kazi yenye unaweza sema unaweza hold mtu accountable, kwa sababu saa zile uko na gaps, unaita mtu anakuja anafanya kazi. Saa zile hataki kuja atakwambia sitakuja kwa sababu hujamwajiri. Ako ni locum. Locum analipwa either hourly or per day. So nikaona hapa kwa sababu siku moja watu wakiamua kutoka wote, si itakuwa paralyzed. So nikasema sasa nataka kumix. Hapo pia ikaleta shida. Unajua, unaona tu hapa watu ni mtego, lakini niliamua ya kwamba nitafanya yale ambayo najua itasaidia wananchi, na hiyo ndio nitafanya. Nikamix, nikasema sasa nataka permanent doctors pia wakue kwa emergency, accident and emergency. Nilete tena wale nurses wenye wame specialize, nilete clinical officer wenye wame specialize. Unapata watu wanakupinga tio hapo ni lazima kukuwe na specific cadre mara nini, na hakuna cadre kwa healthcare ambayo sio ya maana. Kuanzia mtu mwenye anafagia, hata hapo mtu anafagia anasafisha ndio ikuwe safi. So kila mtu kwa hospitali ni wa maana. Kwa hivyo hiyo mambo ya emergency na kutuma watu nje, Inaweza kuwa ni ukweli, mtu anaweza tumwa hiyo, kwa sababu nimekuambia kuna watu wengine staff wangu ambao pengine saa zingine unajua kenye wanafanya, saa zingine wako na deals na mahospitali zenye ziko nje. Na sisemi wote, by the way, the highest percentage of the staff niko nao pale ni wazuri sana, lakini kuna wachache ambayo ni shida. So utapata mtu anatumana huko nje kwa sababu anapewa commission, na ndio iko ili akirefer mgonjwa, hata kama hizo services tuko nazo, anapewa ka commission pa mgonjwa. So na nimewaelezea, nimewaambia najua hizo vitu zote, so tafadhali to stop. Lakini mtu akipatikana atabeba msalaba yeye mwenyewe, na asiende kwa politician kulia kumwambia uongo, asiende kwa godfather yoyote. So hapo ni hivyo. Swali la mwisho singependa kujibu.